Ni mafumbo, ila nyinyi kwa kuwa ni welevu mnaelewa. Ukiambiwa tajiri wa rangi, kwa maneno yenyewe alivyokaa, huwezi kuamini kwamba ni kinyonga. Utafikiria nguo, kitenge au basi au nyumba. Huko ndo kuna rangi nyingi nyingi. Kwa hiyo ukiambiwa tajiri wa rangi, safari ya nidhamu kweli kweli. Safari ya nidhamu, fuata kanuni. Haya, tueleze.
Moja ya fumbo. Kuna mvuvi ana mbuzi, chui na majani. Anataka avushe vyote kwa wakati mmoja. Na ana boti, na ana boti. Hiyo boti inataka ivushe watu wawili. Nitafanyaje niwavushe hao? Na nikivusha malando chui atamla mbuzi.
Wewe uliza swali lako. Haya, swali nitafanya fanyaje? Hapo ndio swali lako, ishia hapo. Unataka kuvusha nini?
Chui, mbuzi na majani. Na boti inatakiwa ivushe vitu viwili.
Sio vitatu.
Ndio.
Haya. Utavushaje? Nyosha mkono anayejua.
Nitaenda kwanza.
Arudie swali. Haya. Fumbo linamtatiza. Uliza swali tena.
Kuna mvuvi, mbuzi, chui na majani. Na ninataka niwavushe wote kwa wakati mmoja. Nitafanyaje niwavushe wote? Na chombo inatakiwa kivushe watu wawili, vitu viwili.
Mbuzi, chui, majani.
Na majani.
Na wanatakiwa waingie kwenye boti. Lakini kule hawezi kuingia mbuzi, chui na majani. Anatakiwa kiwili tu, kimoja kibaki, alafu tena uje uchukue kingine. Sasa tunaanza na kipi? Ndio swali. Wewe nyosha mkono. Endelea, endelea, endelea. Chazi. Chazi njoo, pita hapa karibu.
Nitaanza na chui. Nitampeleka.
Sema kutumia mic.
Mbuzi atakula majani.
Akimpeleka chui huku nyuma, mbuzi atakula majani. Haya, ndio ule pale. Ngoja Chazi kwanza. Chazi kwanza. Twende Chazi kwanza, wewe unaelewa.
Ndamvusha mbuzi afu ndavusha majani.
Ngoja kwanza, utavusha mbuzi peke yake.
Mbuzi.
Mwalimu. Kule inabaki nini?
Mabaki chui na majani.
Alafu
Na namvusha mbuzi.
Mbuzi atakula majani.
kipeleka kule mbuzi.
Nitamvusha kwanza mbuzi, nitafuata majani, nitapeleka kule, nitarudi na mbuzi. Nitaenda na chui kule, afu mbuzi atabaki huku, nitamchukua mbuzi, nitaenda naye kule.
Amepata.
Aha, wewe. Haya, nyewe wengine mmepata, nendeni. Makofi kwao matatu.
Swali la nahau. La nahau na maana zake.
Na hao sawa.
Kichwa maji.
Kichwa maji njoo dada. Au leta kichwa maji hapa.
Mjinga. Hujamalizia.
Hajamaliza. Umekosa. Kichwa maji.
Okay.
Mjinga asiyeelewa.
Msinga asiyejielewa.
Sema tena.
Mjinga asiyejielewa.
Kumbe wote wamekosa, eh? Safi kabisa, hongera. Makofi kwake. Haya, nenda keti.
Dawa yake ni ndizi, na ndizi ipo karibu na nyani, alafu ndizi ipo juu ya mti karibu na nyani, alafu chini kuna wanyama wakali. Nitafanyaje fanyaje ili nichukue ndizi?
Fumbo. Na methali inasema fumbo mfumbie mwerevu. Kwa nyinyi hamnyoshi mikono ni nani? Wajinga au mwerevu? Ala, umenyosha. Umesikia swali? Haya, fumbo limefumbwa. Na anafumbua fumbo. Yuko? Ah, ameshafumbua. Okay.
Nitakaa kwa mbali, nitachukua jiwe, nitarusha juu ya mti. Nyani akilikwepa jiwe, atachukua ndizi atanirushia. Nitachukua ndizi nitaenda kumpa mamangu.
Umepata?
Ndiyo, amepata.
Nyani akidaka jiwe. Moja. Kitakachofuata ni nini? Tumerusha jiwe. Nyani akidaka jiwe. Hili fumbo vipi? Mwalimu uliyetunga, umeona sawa? Amepata, si ndio? Amepata.